Ndani ya hii robo ya kwanza tumeendelea kukusanya, lakini wito na rai yangu tuendelee kuongeza nguvu katika ukusanyaji wa mapato. Mapato ndio msingi unaotuongoza. Mapato ndio miguu miwili inayotufanya tutembee. Bila kusimamia vyema mapato tutachechemea. Bila kusimamia mapato tutarudi nyuma, tutaanza kutambaa. Na sisi Musoma tunataka tukimbie, hatutaki tena tutambae wala kuchechemea. Wito wangu mkurugenzi, kwa ushirikiano na hii timu ya madiwani, nendeni mkaongeze nguvu katika ukusanyaji wa mapato. Hili jambo la msingi. Lakini nataka niweke hapa msisitizo na mkazo wa jambo moja. Yako maeneo ambayo wakusanya mapato wanapata shida kwa sababu wapo watu wanaofungamanisha mapato na ile lugha inayotumika ya kila siku ya wapiga kura wangu. Wako kwenye mapato watu wanaingiza siasa. Mapato hayafungamani na siasa. Siasa iwekwe pembeni na mapato yakusanywe. Hili nataka niliweke wazi, na hili mkurugenzi simamia. Niliambiwa kuna maeneo mlilegalega kwenye ukusanyaji, hasa maeneo ya huku yenye mialo kwenye dagaa, mlilegalega kwenye ushuru na hata huku kwenye maeneo ya biashara. Hakikisheni mnaweka misingi mizuri, ushirikishwaji unafanywa, lakini tusifungamanishe ukusanyaji na masuala ya siasa, kwa sababu mwisho wa siku siasa hizo hizo na wanasiasa hao hao ndio watakaokuja kubadilika, watakaokuja kusema mkurugenzi akusanyi. Uongo kweli? Kwa hiyo mkurugenzi, simamia, timiza wajibu wako, na mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali niko pamoja na wewe, songa mbele. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka tulisisitize ni swala la kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato. Huu umekuwa wimbo wangu wa kila siku, mkurugenzi, kupitia wataalamu, lakini na waheshimiwa madiwani, kwa sababu muda tuliobaki nao kila mmoja kwenye nafasi yake, hasa waheshimiwa madiwani, tukifikia ule muda ambao tunafikia ukomo, kila mtu atapimwa kwa kile alichofanya kwenye kata yake. Wapo ambao wanafanya vizuri na wapo ambao wenyewe wameamua kuendekeza migogoro isiyokuwa na tija. Wito wangu na ushauri wangu, twendeni tuhakikishe utakapofikia mwisho wetu wa udiwani mwakani, basi kila mmoja awe na kitu cha kuonyesha wananchi alichofanya cha kimaendeleo. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza na kushauri, nendeni mkasimamie maendeleo kwenye kata zenu, hili ni jambo la msingi. Nendeni mkasimamie kuhakikisha mnaongeza tija na mnaongeza thamani kwenye maeneo ambayo mnayoongoza.